Yo, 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 yo. Kwa majina naitwa Jayo. Niko hapa leo kwa kuweza kuongea na nyie mawili matatu kuhusu kutembeza matraki au kutembeza malori hapa kwetu Marekani na eneo lote lile na ulimwenguni kwa kijumla. Siku hizi nimekuwa nikileta sana mazungumzo kuhusu kutembeza malori. Kwa hiyo hacha tuendane hivyo, ndio jinsi ambavyo masubscribe wangu wa YouTube wanavyotaka. Kwa hiyo leo niko na kitu ambacho cha tofauti kidogo. So kitu hicho ni kitu gani? Kama wewe unataka kuanza kutembeza truck au kuwa truck driver, kama wewe unataka kuanza kutembeza truck au kuwa truck driver, yapo mambo ambayo unatakiwa kuzingatia au yapo mambo unatakiwa ufuatilie au uulize au ujue kabla haujawa truck driver. Na haya mambo ni mengi sana ambayo unatakiwa ujue, lakini mimi nitazungumza kwa uchache tu. Yapo mambo mengi sana ambayo unatakiwa ujue kuhusu kutembeza matruck. Jambo la kwanza, hacha tuende moja kwa moja kwenye jambo la kwanza. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kujua kabla haujaanza kutembeza truck na unaanza kufikiria kwamba ninataka nitembeze truck au ninakuwa na upendo juu ya kutembeza truck. Kitu cha kwanza cha kuanza kufanya ni kuangalia afya yako. Afya yako. Ya, unaweza jiuliza afya inamaanisha nini? Afya yangu, niangalie afya yangu nini? Ya, afya ni kitu cha muhimu sana na watu wanasema eti kwamba afya ndo mtaji wa kwanza wa binadamu ambao amepewa. Afya, ukiwa na afya bora uko na mtaji mkubwa katika maisha yako, uko na utajiri mkubwa katika maisha yako. Afya ndo kitu cha kwanza ambacho mtu alipewa au ndo utajiri wa kwanza mtu alipewa katika maisha ni afya. Ukiwa na afya utafanya kila kitu ambacho mtu hajawahi kufanya, kila kitu ambacho mtu anatamani ufanye. Afya ndio inafanya uwe unafanya kila kitu ambacho unataka roho yako ifanye. Kwa hiyo ukiwa na afya nzuri, kila kitu ambacho unapenda kukifanya utakifanya. Kwa hiyo afya ni mtaji wa kwanza ambao mtu amepewa. Na hapo kwenye afya ndo pale kwenye ma truck driver wanakuja kusema kwamba ni vizuri unajiangalia afya yako. Je, afya yangu ikoje katika kutembeza truck? Sababu kama unavyojua ma truck driver wanakaa muda mrefu sana kwenye kiti. Kwa hiyo wewe kama vile una matatizo ya mgongo au una matatizo ya magoti, unakaa sana, ukikaa muda mfupi tu unaanza kusikia magoti yanakuuma, au ukikaa tu muda mfupi unasikia tu mgongo unaanza kukuuma. Kwa hiyo hivyo, hiyo ni tatizo ambayo unatakiwa ujue kabla haujawa truck driver. Hiyo ni tatizo unatakiwa ujue jinsi gani utaiendo, sababu ukijua hali yako jinsi ilivyo, hata kama ukiwa truck driver utajua jinsi gani ya kupelekeshana na hali yako au ya kubebana na hali yako. Ndio pale unakuta kuna watu ma truck driver wanakuwa wanalala na kimpira cha pumzi kwenye mdomo. Unakuta mtu anakuwa na nguruma kama vile gurudumu la tairi pale. So hayo yote ni kusema kwamba lazima ujue afya yako iko aje, lazima ujue afya yako iko aje. Sababu sio kosa sana kulala na kimpira, sio vibaya, lakini niko nazungumzia tu kwamba kusema kwamba lazima ujue afya yako ni ipi. So ili ujue jinsi gani utahandle hiyo afya yako, sababu afya ndo kila kitu. Aya, kitu kingine cha pili ambacho unatakiwa ujue au unatakiwa Ujifunze au uelewe wewe kama vile mtu ambaye unataka kuja kuwa truck driver au una mpango wa kuwa truck driver, kuna kitu ambacho unatakiwa ukijue, na kitu hicho ni kitu cha kuwa na plan. Unakuwa na mpangilio, unakuwa na plan yako, sababu hii truck driver tuna sio watu wanaichukulia kama vile kazi. Sijui kama naweza iweka kazi, lakini hii sio kazi, hii ni kama vile ni kazi, lakini hii ni kama vile biashara. Hii ni kama vile biashara, na unajua katika biashara lazima utajua jinsi gani ya ku protect biashara yako, ya kuhandle biashara yako. Unajua kama una biashara yako unajua jinsi gani ya kuihandle. Utataka biashara yako iombe, utafanya chini juu jinsi gani ya kushika biashara yako iendelee mbele. Ndo hapo unakuta sasa katika kuendesha biashara yako unakuwa na malengo na biashara yako. Unaona, unakuwa na malengo ya biashara yako, na hiyo hiyo ndo hapo hapo kwenye nimezungumzia kuhusu plan. Unakuwa na plan yako, nitatoka hapa na nitamalizia hapa, nitaanza hivi na nitakwenda kumalizia hivi. We kama unakuja kupanga au una mpango wa kusema mimi hivi nikianza kutembeza truck, ninataka nije kumiliki truck 10, truck 20, truck 30, truck 300, truck 1000, nimiliki truck 1000. Ya, kinawezekana. Nimiliki truck 1000, inawezekana. Kwa hiyo hapo utajua jinsi gani utakavyojipeleka, utakavyojipanga, sababu ukijua malengo yako ni yapi, au ukijua nina plan gani na plan yangu ni ya miaka mingapi, mimi nitaenda kutembeza truck yangu miaka yangu miwili mitatu, basi mimi najishia, najitokea barabarani. Au mimi nitakuwa tu natembeza nitakuwa natembeza truck juu tu ya fani basi, au mimi nitakuwa natembeza tu truck sababu ya kufurahisha moyo wangu, au sababu mimi nitakuwa natembeza truck kwa sababu ya ninapenda tu kuwa ninatembeza. Yeah. Kwa hiyo hivyo hayo ni mambo ambayo unatakiwa ujue na unatakiwa uyapangilie. Unaona, katika kupangilia, acha nikupe siri. Na hapo unapopangilia, acha nikupe siri. Siri ya truck ni kusema kwamba uwingi wa kutembeza mileage ndo uwingi wa pesa ambavyo unatumika. Sasa ukiwa unatembeza mileage nyingi kama uko truck driver, ndo pale unatengeneza pesa kubwa, sababu tunalipwa kwa mileage. Aya, acha nikupe siri. Hapa kuna wenzetu hawa kutoka nchi tofauti tofauti kama vile Wasomali, wa Kenya, wale wa Afrika wenzetu wenye kutoka toka kule, wenyewe wameendelea sana kwenye hii kazi ya truck kusema kweli. Wenyewe wako kimbele, wako mbele na muda sana. Na cha kwanza ambacho kinawaweka wenyewe kuwa mbele ya muda ni kusema kwamba cha kwanza walikuja mapema, walikuja mapema, hicho ni cha kwanza. Na ambacho kinawasaidia kingine ni kusema kwamba wana njia ambayo wanatumikisha ya kusema ya rafiki kwa rafiki. Sasa kuna ndugu yangu mmoja, rafiki yangu mmoja Msomali aliniambia hivi, sisi tuko tunafanyikisha kwa sababu tuko tunafanya hivi. Kama ni rafiki yangu ambaye ninamwamini sana, kama ni rafiki yangu ninamwamini sana na ninamjua na tunazungumza lugha moja, nitaenda kumchukua, nitamshirikisha, bana ndo hivi, tutashirikishana, endo hivi, sisi tuanze tuingie kwenye traki yetu. Sisi tuingie kwenye track yetu, tuanze tuingie kwenye biashara ya truck, na pale kwenye truck tutakuwa tunatembeza sisi wawili, sababu unajua watu wawili wakiwa wanatembeza ni kama vile truck inatembea 24 hours, sababu mmoja akichoka mwingine anachukua, mwingine akichoka mwingine anachukua. Truck inakuwa inatembea 24 hours inatembea. Sasa mnapokuwa wawili inakuwa ni rahisi sana kutengeneza mileage nyingi na kutengeneza pesa nyingi, sababu Pale penye mmoja amechoka, mwingine anachukua. Pale penye mwingine amechoka, mwingine anachukua. Unakuta mnaenda mnapokezana. Kwa hiyo truck inakuwa inatembea 24 hours. Kwa hiyo hicho kimesaidia Wasomali sana kuweza kukamilisha malengo yao na kuweza kuwa mbele ya muda sana kwenye truck drive, sababu Wasomali ni watu ambao unakuta wanaelewana, ni rafiki au kaka na dada au mkubwa na mdogo. Unakuta wanasema bana, sisi tuingie kwenye truck yetu na tutumike truck yetu kwa muda kwa mwaka mmoja au miezi 6. Sisi tukipata kiwango fulani tunaenda kununua truck yetu sisi binafsi, na tukinunua truck yetu binafsi basi tunaanza vitu vyetu si wenyewe, na hapo ndo penye tunafanya boom. So hiyo imekuwa ikisaidia sana katika wandugu zetu, na hiyo na pia hata na wewe unaweza itumikisha, sio tu wenyewe, hata na wewe unaweza tumikisha. Unaweza kutafuta rafiki yako ambaye unamjua tangia Afrika au unamjua kutoka hapa, unamwaminia. Sio rafiki mguruguru, sio rafiki mwenye kupenda vurugu, mtaratibu, mwenye ana malengo kama wewe. Kwa hiyo mkishirikishana, utakuta vitu vinaenda kwa muda ambao mnatarajia na vinaenda kwa ile nguvu yenyewe ungefanya we mwenyewe, lakini unakuja unakuta unaifanya kwa watu wawili, unakuwa umerahisisha muda wako. Kwa hiyo hiyo plan kidogo inakuwa inakusaidia sana. Kwa hiyo kuwa na plan ni jambo la muhimu sana katika kutembeza truck driver au kuja kuwa truck driver. Kuwa na plan yako ni vizuri sana. Na kitu kingine, vitu ni vingi sana lakini nitaweza kukatiza. Kitu kingine ambacho truck driver na unatakiwa wewe kama vile unataka kuwa truck driver, unatakiwa kuja kuwa truck driver. Kitu kingine ni kusema kwamba ukishapata CDL yako, protect CDL yako. CDL yako ndo baba, ndo mama, ndo kaka, ndo dada, ndo dhahabu yako ambayo Mungu amekupa. Kwa hiyo iprotect CDL yako. Kuiprotect ni kusema kwamba kuiprotect CDL yako ni kusema kwamba hauwezi kufanya kitu cha ajabu au hauwezi kufanya vitu vya ajabu ajabu kwenye CDL yako. Mfano tuseme, oh, hivi mimi ninataka nilipuke tu niende gongana, au nilipuke tu ninywe mapombe nishikwe na polisi nitupwe ndani, yani vitu kama hivyo. Yani protect CDL yako, protect CDL yako, ndo baba ndo mama. Sababu kama kuprotect CDL yako kama ndo bado unaanza, ndugu yangu, utaenda kuiona truck driver ni mbaya na utaenda ichukia, lakini kwa sababu uliprotect CDL yako utakuwa na furaha, utakuwa unaipenda kazi ya truck, na kila muda ambapo unapenda kutoka na kuingia unakuta inakuwa rahisi sana. Ndio pale unakuta truck driver na yeye anakuwa na anajisifu. Unakuta truck driver anakuwa anajisifu. Ya, hicho ni kitu cha muhimu sana ambacho kama unatakiwa kuja kuwa truck driver, hivyo ni vitu vichache. Na cha kuongezea hapo ni kusema kwamba kama unatakiwa kuja kuwa truck driver, wewe kama unapendaga mambo ya
Kuna wengine akiamuka asubuhi pombe, akiamuka asubuhi bangi.
Kunywa kunywa mapombe, kama wewe ni mtu wa kupenda kukunywa kunywa mapombe, ndugu yangu, wewe kaa nyumbani tu ulee wajukuu, sababu hii miaka watu wanakuwa na wajukuu angali watoto wadogo. Unakuta mama au unakuta kijana wa miaka 35 aishakuwa na wajukuu. Hii 2024 tutakuja kuona vingi 2024. Zamani tulikuwa tunazoea mtu akiitwa bibi aisha kuwa mtu wa makamo, anakuwa anatembelea kwenye gongo, lakini hapa unaitwa bibi ungali kijana, ungali unapiga makeup kwenye sura. Yeah. Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri sana. Wewe kama huko unakuaga unapenda vitu vya vinywaji sana, vinywaji, truck driver sio yako kabisa. Wewe kaa nyumbani ulee watoto, ulee wajukuu basi, sababu Kwenye truck driver hautakiwi kuwa na vilewa, hautakiwi kunywa mapombe, kuvuta mabangi, kufanya nini. Utakuja kuacha maisha yako, sababu kuna mwingine jamaa miaka 2 iliyopita hapo, kuna jamaa mwenye alifungwa miaka 100 jela, alifanya ajali akaripua truck nyingi na ile ajali iliua watu wengi sana. So huyo jamaa alifungwa karibia
Shared from another driver's dash cam.
Oh my God!
A truck driver was sentenced to 110 years in prison following a crash in Colorado that resulted in the deaths of 4 people and injuries to several others.
miaka 100. Sasa sema ufungwe miaka 100, wewe ungali kijana wa miaka 25, 30, miaka 22 utafanyaje? Kwa hiyo hichi ni vitu vya kuzingatia sana. Vilewa, kitu kama vile pombe, wewe kabisa usiwi mtu wa kugusa pombe. Kama unagusaga mapombe yako hayo, unalewa mpaka unaanguka, unajisahau, unalewa, au acha ninakuaga naonja onja kidogo. Wewe kabisa kaa nyumbani, lea watoto. Kama ni kazi ya kampuni, tafuta kazi ya kampuni fasi, ufanye kazi, usije kuleta majanga hapa kwenye truck driver, sababu ma truck driver ni wa kwanza sana kuwa makini barabarani. Truck driver anakuaga yuko makini sana. Haya mambo yote ya kuchezea simu, mambo ya sijui ya ajabu ajabu barabarani, truck driver kabisa hapo akuaga anatakiwa,
Alafu anatokea mtu ananiambia eti oh, pombe haitakupeleka kokote. Haya, we chai imekupeleka wapi?
sababu cha kwanza truck driver chenye anakuaga na protect CDL yake kama nilivyotangulia kusema. Na ndio maana unakuta madriver wengi sana hawezi kuwakuta kwa vitu vya ajabu ajabu sana, sababu anajua nikifanya kosa kidogo inaenda kwenye CDL yangu, na CDL yangu ikipata shida basi nitakuwa mgeni wa nani? Nitakuwa mgeni wa nani? Unaona, ndo pale unakuta ma truck driver kwenye truck zao wanatembea na makamera juu. Hawa watu ambao wana hawa magari ya madogo madogo wanakuaga na woga sana. Wakiona truck kubwa wanaanza kuogopa, wanaanza kutetemeka. Wakiona kitraki kikubwa kinapita wanaanza kutetemeka. Unakuta anakuja kujipiga kwenye truck boo, basi unaona, kisha mzigo unaenda kwa truck driver. Lakini truck driver atafika pale kwa jaji, anamwambia bwana jaji, angalia, sio kosa langu, yeye ndo alikuja kujipiga, angalia kamera hii iko hapa, yeye ndo alikuja kujigonga kwenye nipo, angalia kamera hii iko hapa. Yeye ndo alikuja kujigonga kwenye niko, kwa hiyo mimi sina kosa yoyote. Jaji anasema ndio. Acha aende kwa amani ya Mungu. Unaona, so unakuwa umepona. Kwa hiyo na katika hizo hizo hapo wanakuwa wanaangalia vitu vingi sana, wanaangalia kama umelewa, na wakikukuta umelewa, ndugu yangu, hapo hivyo kesi inakuangukia. So kwa hiyo unakuwa uko makini sana kuprotect CDL yako. Vitu vya ajabu nilisikia mmoja truck driver huko, truck driver mzima aisha kuwa na aisha bebesha mimba, aisha bebesha mimba wanawake watano. Estate yuko amebebesha mimba, estate amebebesha mimba, estate amebebesha mimba. Nasema truck driver na wenyewe ni ajabu sasa. Hao wote watu ndo wale ambao nilikuwa nasema tangia mwanzo, ambao hawana malengo, wanakuja tu basi, hawana malengo, hawana plani yoyote ambao wamepanga, so wanajijia jijia tu kichwa kichwa, ndo anaenda kukutana na vitu kama hivyo. Yeah. Ma truck driver wanatuheshimia kazi yetu, tuipe value kazi yetu. Kama ni familia basi kaa na familia yako na mke wako na watoto basi. Sio vitu vya kwenda unagusagusa huko unasikilikana huko huku huko huku. Truck driver urudi tena nyumbani, ya? Unakuwa huko miaka, unakuwa huko miezi 6, unakuwa huko wiki ngapi? Hakuna. Zunguka kidogo, fanya wiki zako 3, wiki 2, njoo nyumbani. Fanya mwezi wako mmoja, miezi miwili, rudi nyumbani. So sio truck driver unaenda kukaa huko mwaka mzima, ya miezi 6, wewe una mke na watoto, unaenda kukaa huko kijumla, una familia inakutegemea, unaenda kukaa huko muda mrefu. Sio vitu vizuri truck driver. Hivi ni vitu ambavyo ni kazi kama kazi ingine, hii ni biashara kama biashara ingine. Kwa hiyo Ipeleke kama vile biashara ingine. So hivyo ni vitu ambavyo vichache tu ambavyo nimeweza kukuandalia kwa siku ya leo. Kwa hiyo nitakuwa na mwendelezo wake, vingine vinakuja. Vipo vitu vingi sana ambavyo sijataja hapa, nilitaka nitaje lakini muda unanibeba sana. Kwa hiyo leo nimetembeza sana kweli, nimetembeza karibia kama masaa 11, sababu ya masaa 11 nimechoka kidogo. Kwa hiyo acha nipumzishe kwanza kichwa chini, baadaye nitakuja kuwaletea tena mengine. Unajua sisi ma truck driver tuna masaa 11 ya kutembeza na masaa 10 ya kulala. Kwa hiyo hivyo masaa yako 10 yakienea kulala, basi unaamka unaanza barabarani, unaingia barabarani. So hii ndo channel ambayo kama ulikuwa unataka mambo ya kuhusu na truck, ndo channel ambayo unatakiwa kuwa. Wewe nitakuwa na kuangushia vitu vizuri hapa, bado sijaingia kwenye mambo ya owner operator nini nini. So yapo mambo mengi sana tutakwenda kuzungumza kwenye channel hii au kwenye kipindi hichi cha usafiri wa barabarani. Kwa hiyo ninakukaribisha, karibu na kwaheri. Mungu azidi kukubariki. Bye.